Hey wapendwa, niko country living kidogo hivi, mandhari ya mashambani yani yako shwari kabisa, kila kitu ni fresh. Mnavyoona hapa hivi, kila kitu ni fresh kabisa yani, mboga nini, mandhari yametulia kama mnavyoona hivyo, yani kila kitu kiko fresh fresh kabisa yani. Ndio maana tunaambiwa tufanye kitu kinaitwa country living katika roho ya unabii. Kama mnavyoona hapa hivi, kuna mboga, kuna aina nyingi tu za mboga yani. Mungu ni wa ajabu kama vile anavyosema katika kitabu cha Zaburi. Mnavyoona hii ni mboga hii. Hii ni mboga hii. Hii yote mnaona kwenye hili shamba ni mboga hii. Na hicho kingine chenye mnaona saidi, hizo ni viazi hizo. Hizo ni viazi hizo. So ina maana tunapoambiwa tutoke mijini, Mungu anajua kwa nini anasema tutoke mijini. So kwa wana matengenezo wote, na ninapoongea wana matengenezo naongea na wana matengenezo wenye wanajua wana matengenezo ni nini. Yaani wenye wana matengenezo yani wana matengenezo wanaelewa kutengeneza ni nini. Huu ndio muda wa kuja kwako, fanya mambo yako vizuri, tengeneze boma, kila kitu kiwe shwari. Namshukuru Mungu manake hapa vile amesimama tu hivi, yani mandhari yako safi kabisa yani. Mnavyoona hiyo ni miti hiyo. Hiyo ni miti yani tumezungukwa na miti, mnavyoona hiyo ni miti. Yaani kwa ufupi tuko katikati yani ya miti yani hewa ni nzuri, yani kila kitu ni fresh hapa hivi yani. Hey, hizi ni viazi mnavyoziona tu hivi. Na haya ni mahindi tayari yashatolewa. Kwa sasa ni kukausha tu, tunakausha na Mungu afanye mambo yake. Haya ni maharagwe haya. Maharagwe ndio yanakuwa kuwa bado kwa machanga. Yaani country living kwa ufupi, nafurahia mandhari yalivyo yani. Ni raha peke yake yani. Ni raha tu. Ni raha na raha na raha na raha yani. No wonder Adamu alikuwa amezungukwa tu pale bustani pale, alikuwa anakula tu matunda pole pole yani. Na Mungu ana kusudi lake kwa nini? Mnavyoangalia tu hilo ni shamba limetolewa mahindi, kuna maharagwe hapa hivi. Hii ni minji, green beans. Unazielewa green beans? Ndizo hizo mnazoziona. Hiyo ni nyumba hiyo. Hawa wanasema ma legend ndio wanaelewa hiyo nyumba ni ya wapi hiyo. Ndio wataelewa vizuri sana na watajua ni nini. Na tunaposonga songa hapa hivi tunapata ni matunda, lakini bado hayajakuwa haya, yangali bado machanga. Hii ni mbegu ndio yako karibu kwa msimu wake, maana kila kitu kinamea kwa msimu. Na mnavyoangalia hivi hapa tuna papai, si popo. Kuna tofauti ya popo na papai. Hilo ni papai mnavyoliona hilo. Hilo ni papai yani. Limo katika shamba. Country living yani. Nilipo tu sasa hivi ni unyunyu tu yani. Kwa raha zangu mwenyewe yani. Kwa raha zangu mwenyewe nafurahia mandhari, hewa fresh. Nimechoka mle jamani mjini jamani. Mle mjini jamani kila kitu unabaniwa tu. Hata hewa yenyewe tunabaniwa. Maanake hewa imechafuka huko, lakini ukija tu country living hewa iko safi kabisa. So ndugu zangu wana matengenezo, mnapoliona hili shamba nitawapeleka nionyeshe kwingine. Kuna mboga bado sijawaonyesha. Manake tunajua sisi ni watu wa mboga, wana matengenezo na kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii iko hivyo hivyo. Kuna wenye wanajiuliza jamani, hizi viazi tunakula zinakaaje na huwa zinapandwaje? So angalia hapa, na uwe kwa makini, uwe kwa makini kuangalia. Hii ni viazi hii. Hii ni viazi hii. Hii ni viazi hii. So hizi ni viazi kama unavyoona, chapo Zimechanganyikana na magugu lakini zenyewe zimekomaa. So magugu haiwezi kazizidi maanake zimekomaa. Hivi karibuni tunazitoa kwa shamba. Mandhari yako fresh, narudia kusema mandhari yako fresh. Kila kitu kiko fresh kabisa kabisa, na Bwana apewe sifa. Hey, huu ni wimbi sasa. Huu ndo wimbi. Wimbi wenyewe mnavyoona, huu ni wimbi. Huu ni wimbi. Na mkiangalia kidogo kando tuna miti, acha nisonge karibu hivi ndio muione. Hii ni miti. Mnavyoiona tu hiyo ni miti. Na mkiangalia huko kuko green kweli kweli. Yaani kuko green. Hiyo ni miti. Hiyo ni miti. Kwenye tumetoka kule. Hizo ni nyumba hizo. Mnavyoangalia hivyo, hiyo ni miti. Tumezungukwa na miti, katikati kuna shamba na mboga nimeonyesha pale juu. Vile mnaona tu hivi, yani mambo ni sawa sawa. Huu ni wimbi. Jamani, tutoke mijini tuje mashambani. Country living. Labda niwaeleze kitu. Pia hii mnavyoona imechanganyikana na viazi. Hiyo pia yenye mnaona ina maua hiyo. Hiyo pia ni mboga. Hiyo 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 hiyo. Hiyo pia ni mboga hiyo. Yaani hapa kuna mboga na mboga ziko pamoja karibu yani. Vyote vimeshikana. Viazi pamoja na mboga. Lakini huku hatupendi kuitumia sana, lakini ni mboga. Hiyo ni njia. Ha? Yaani hewa fresh yani. Nahisi kuwa ni kama nimeingia dunia nyingine. Sio kama pale mjini hewa yenyewe unavuta sijui huku na huku, ma industries zimepollute hewa yani. Hiyo ni njia. Na ukiangalia kando, hiyo ni miti, ila hapo juu ni shamba, juu ni shamba. Hiyo ni njia unaona inakwenda na kule. Na ukiangalia kando yangu pia hapa hivi, hiyo ni miti na hapo chini ni shamba. Tunavyoendelea kwenda tu hivi, utajionea mandhari yalivyo fresh kabisa yani. Yaani ni fresh kabisa yani. Vile unaona tu hivyo, yani ni fresh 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 kabisa yani. Yaani nasema Bwana apewe sifa yani. Miti hiyo yani. Hewa fresh. Hewa fresh kabisa. Fresh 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 kabisa yani. Fresh kabisa, fresh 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 huku yani hadi mboga zimemea kwenye njia. Mboga zipo kwenye njia kwa wingi tu. Hizo tukifika mahali penye ziko nitawaonyesha. Sodomepo hiyo. Hayo ni mahindi bado hajatolewa kwa shamba hayo, ila yako tayari kutolewa hayo unavyoyaona hivyo, yako tayari kutolewa kwa shamba. Hivi wana matengenezo wote, ni vizuri tujitambue sisi ni kina nani, tuje mashambani, tusije tukahubiri tu injili mle mjini na huku nyumbani hatujajenga, haitakuwa vizuri. Ni vizuri tuhubiri kitu chenye tunafanya, ndio hata watu wakiona wanasema aha, enyewe ni kweli kinachohubiriwa humu ndani kipo sahihi, yani chenye kinahubiriwa wanakifuata. Maanake wengi wetu tunahubiri kitu ambacho hatukifanyi na si vizuri. So ni vizuri tuhubiri na tuwe mfano mzuri. Unaposikia ni sauti za ndege, wana furaha tu yani. Ukisoma Mathayo 6 ndio utaelewa wanazungumza nini. Ndege, nyuni hawalimi, lakini yeye anashiba kila siku. Wewe mwanadamu unahangaika tu, ni jembe lako tu, kila siku unahangaika, vinaingia mfukoni vikitoka, kwa mujibu wa Hagai 1:6. So ni kipindi tena, narudia, ni kipindi cha country living. Mnaona huo ni msitu yani, napita katikati ya msitu yani, hewa safi, mandhari safi kabisa yani. Hewa safi, mandhari kabisa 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 yani. Na tena narudia nikisema Bwana apewe sifa. Huo ni mto huo, japo ni mdogo tu, nitaonyesha mto mwingine mkubwa Na tutasoma andiko, kwa nini mito inafunja kingo zake? Ni nini haswa kinatuma mito inafunja kingo zake?